Tutataka kujua baba yako ni nani. Ni wa CMA ama ni wa PSMF? Mamake ni wa Shwa ama ni wa Guild? Ni wa Full Gospel ama ni wa Deliverance? Akiwa standard 4 alikuwa anaiba kalamu ya kijana mwenzake.
Let me take this opportunity to thank God for this moment here in Addis.
Mungu peke yake ndio anajua kondoo.
As you know, this setup was a setup for celebration. You can all see. But I would not be telling the truth if I didn't say I am disappointed. I am.
Sisi hapa watu ya mlima tulijifanya wajuaji, tukajifanya tunajua kondoo.
But I am disappointed because of two things. Number one, I am disappointed that Raila Amolo Odinga did not win.
Kumbe alikuwa fisi amevaa ngozi ya mambo ya kondoo. Mwenye kujua ni nani? In future tutakuwa careful.
Because he was the best candidate. And I have a regret
Sababu hii kondoo imekuja, tukifikiria ni kondoo, tumeweka na zile zetu, imekula zote. Imeanza kukula sisi, sasa tuko na wasiwasi.
for Africa that they missed an opportunity to be served by the finest of our continent. Having said that, I have three things that I'm proud of. Number one, Baba made me very proud. He was the best candidate that we could put forward.
Mungu ndio anajua kila mtu kwa jina. Na ni kweli, it's true. Binadamu atakujua leo, kesho anajifanya hakujui.
He was available. Whenever I booked an appointment, he was there. Whenever he had to travel, he was there. Whenever it was early morning or late evening, he was present. And he was there all the way.
Nilimsaidia, nikamsaidia huku nikatetea, akafika pahali alitaka. Alikuwa ananiita Rigathi, Riggy G, Baba Kevin. Baadaye amejifanya anijui, ananiita mkabila.
As a candidate, I want to tell you, as a politician, I have supported many candidates, right? On this Africa Union chairmanship, Tinga, Baba exceeded all expectations.
It is true what you have said. Sisi tegemeo letu ni Mungu. Kwa sababu hao binadamu sasa tumekuwa na wasiwasi sana.
He drove the campaign like it should have happened, and therefore I am very, very proud of you, my brother Raila Odinga. You did not let us down. You did the best. You put your best foot forward, irrespective of the outcome. I am very proud of the people of Kenya. If there is one candidature that put all of us from all corners, all persuasions, all religions in one place, it was the candidature of Raila Amolo Odinga. I saw across the political divide.
Tutafanya uchunguzi kabisa kabisa, pole pole, hatutakuwa na haraka. Tutataka kujua baba yako ni nani. Ni wa CMA ama ni wa PSMF? Mamake ni wa Shwa ama ni wa Guild? Ni wa Full Gospel ama ni wa Deliverance? Akiwa standard 4 alikuwa anaiba kalamu ya kijana mwenzake.
By yesterday, all Kenyans were behind our candidate. There were prayers offered in many places, in mosques, in churches, and in places in between.
Tutakagua pole pole na kuomba Mungu atusaidie so that we know whom we are dealing with. Because ile tumeona imetia hii watu yote hasara kubwa sana, kwa sababu tunajifanya tunajua mtu anakuwa ni mwingine.
Raila Odinga's candidature unified our country and brought Kenyans together. I am also proud of this moment because we've been here before. Just remember, a few months ago, as a country, we were faced with a very serious moment.
There is one thing we are unable to forgive.
And we were wondering which way Kenya. But you know what? That moment, when we all thought it was dark, it gave us a new beginning. We ended up with a broad-based government that brought many Kenyans and the country together and gave us the momentum that exists today. I am very confident that this moment is going to give birth to yet another moment for us as a country to work together to build a new momentum for Kenya.
Kuteka watoto wetu nyara na kuua hawa, hiyo tuko na shida kusamea,
Hello, thank you, thank you, thank you. 10 bila break. Asante sana. Hadi 2032. How are you? Very good. Hello, how are you? Very good. Habari? Habari. Hey, Baraza. Habari yako bwana? Very good. Hello. Very good. Hello.
kwa sababu hao watoto hawana makosa. Hao ni watoto wetu. Wanasema Kenya haiendi mzuri, wanasema SHIF haifanyi kazi, wamesema hii mambo ya manyumba hatutaki, mambo ya barabara tulidanganywa, Kenya haiendi mzuri, rekebisha. Watoto wachanga miaka 18, 19, 20, 21 wanatekwa nyara, wanauawa. Sasa Bishop, hata kama unatuambia tusamehe, tumekubali, lakini kusamehea yule anateka watoto nyara na kuua watoto wetu ambaye hawana hatia, hiyo labda ukituombea leo utaomba tuone kama utagusa roho zetu. Kati kwa andũ aitũ ĩtũkĩhoerwo.
Hello, how are you? Hello, thank you.